Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya mama wenye nyumba wanataka wapangaji wa kiume tu, hawataki wa kike. Kumbe anapotaka vile wapangaji wa kiume, sababu ile mama si yupo single, anaanza pangaji wetu kashahamia pale, anapu kawaida. Anaanza pale sasa yule mama anaanza kuvaa vinguo ambavyo hata vieleweki, yaani anamtega yule mpangaji wake, yaani anamaanisha ni anamtaka yule mpangaji. Utakuta anakaa labda mpangaji labda usiku anaenda kumgongea, anaenda mpaka pale, mwanangu, yule mkaka anatoka. Sasa anakuta mama mtu mzima anavaa mtandio, anamuuliza vipi? Oh, mwanangu, hapa umeme wenyewe umebaki tu uniti moja, kwa tufanye mpango tununue umeme. Ukiangalia saa 5 ya usiku, wewe kwani huwezi kulala eh? Huo umeme uniti moja hata kama katika saa 5 usiku, huo umeme una shida nao gani mpaka unamfuata vile yule? Kumbuka mtoto wa kiume, afu kiangalia yule mama mtu mzima, mtu unashindwa kujiongeza eh? Usiku mpaka sasa yule mvulana anashangaa, huyu mama vipi? Yaani hata hakuelewi. Jamani, hivyo vijimambo havipendezi, havipendezi kabisa. Mama mtu mzima jiheshimu. Yule mkaka basi utakuta anampa hela, anaondoka zake, anaona labda tu leo kawaida, kumbe mama ndio michezo yake. Unakuta yule mama, yule mvulana yule labda kaenda zake kuoga pale, kakaa yupo sebleni anakunywa chai, basi anajipitisha na kikanga kimoja. Mama mtu mzima, utakuta mama mengine ndio yule mama, utakuta mama mwili mkubwa, hata kanga yenyewe mtoshi, anapita mama na kikanga, mapaja yote yapo nje. Kusema kweli, vijimambo sio vizuri wa mama, sio vijimambo vizuri. Mkakatwa hadi muda mwingine sasa mtu kapanga nyumba hadi anaogopa kushinda nyumbani siku ya Jumamosi na Jumapili kutokana na mambo yako. Mtu mpaka anaogopa kushinda kwake. Utakuta ikishafika ile Jumamosi na Jumapili, bora hata akashinde kijiweni kuliko kushinda pale nyumbani. Yaani unamfanyia vimambo, unamtega ukiangalia mama mtu mzima, heji yenyewe ishakutupa mkono, afu yani hata ujiongeze wala ujielewi. Hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri. Basi utakuta mkaka kama huyu siku labda amekuja pale na mchumba wake, akiamka asubuhi akimsalimia yule mama, yule mama itikii. Tena itikii kabisa. Tena zidi zidi tu atampandisha, atamshusha, atageukia pembeni. Mama mtu mzima usichotaka salamu. Hata yani mambo mengine mnayofanya hata hayapendezi, kusema ukweli, hayapendezi hata kidogo. Basi yule mvulana atamwambia pale, oh mama, msichana kashaondoka, yule ambaye mpenzi wake kashaondoka, atamfuata mama yule msichana na mpango naye wa kumuoa. Yule mama atamwambia hadi siku labda tarehe ataenda kumuoa tarehe fulani. Yule mama hata kwenye shughuli aje, yani ile shughuli ya mpangaji wake ile haendi. Kisa kashasikia ataka kaoe. Akati ya mwenyewe akiangalia mwenyewe anamtega yule mpangaji yake awe naye kimahusiano. So kwa hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri. Yule mkaka pale anaenda na yule mwanamke anakuja pale anamweka kwenye ile nyumba. Akisha kuja kumweka kwenye ile nyumba, yule mama anaanza kumfanyia vitimbu yule msichana, mpaka yule msichana anamwambia kabisa yule mmewe sasa tuame tu hii nyumba. Sema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri, mama mtu mzima. Mtu mzima, mbona watu wazima wenzako hapo? Sio tafuta watu wazima wenzako, eh? Kwani mpaka wapate watoto utembe na vivulana vidogo inakuwa ipendezi. Basi mtu mzima kama wenyewe huyo mvulana yenyewe anamtaka mwanae kabisa kumzaa, ila yeye hata ajali. Wenyewe wanakuambia miaka namba, hamna miaka namba, cheni kujizima data mama watu wazima. Hivi vijimambo havipendezi. Utakuta mtu unamshangaa, mimi kwenye nyumba yangu nataka tu mvulana wa kiume tu. Sasa mvulana wa kiume vipi? Kumbe kutokana na vitendo vyake na vijimambo vyake ndo kama hivyo. Anataka wapangaji wake, mama mtu mzima. Hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri. Acheni wa mama, sio vijimambo vizuri. Anakuja pale yule msichana wa watu, anaanza kumfanyia vitimbwi. Kama utakuta mdada tu akaweka maji akaoge, akija akienda akiingia ndani tu akitoka ile maji anakuta kwenye ndoo hamna. Yaani anamfanyia vijimambo fulani hivi ambavyo hata vipendezi, kusema ukweli, havipendezi hata kidogo. Akianika nguo mamdada wa watu, anatoa zile nguo anazikuta zipo chini. Sasa yule mdada sasa utakuta mtu anavumilia hadi anaenda anamchoka. Anamuuliza kwani wewe mama vipi eh? Mwisho wa siku mpaka anaanza kutukanana na mama mtu mzima, anaanza kutukanana na visichana vidogo, inakuwa haipendezi pale mtaani. Tena mtu kama huyo basi mtaa mzima unakuwa unamjua tabia vyake. Inakuwa haipendezi ni mama watu wazima.
Sio vijimambo vizuri kusema ukweli, badilikeni. Mtafute mtu mzima mwenzako ujenge naye maisha, kama unataka mtu wa kujenga naye maisha. Sio mtoto mdogo. Utakuta mama lina miaka 60 huko anamtaka mtoto wa miaka 20. Vijimambo hivi sio vijimambo vizuri. Basi utakuta yule mama, yule kijana yule anafua nje, yeye anaenda kuoga, kavaa kimtandio, mtandio wa dela, yani mtandio wa dela, yani mapaja yote yapo nje, mtu anaenda kuoga. Anajitikisa tikisa pale kwa ule mvulana, hata aibu haoni yule mama kama huyo. Jamani, vijimambo na sio vijimambo vizuri, acheni. Tena utakuta basi ndio mama mtu mzima anaingia ndani, basi nguo yake anavaa, basi ndio kusema labda yule mvulana leo siba leo nishinde nyumbani, vitu anavyomfanyia utakuta anavaa pensi, yani pensi fupi utasema boxer. Anavaa na kitopu, mama mtu mzima anakwambia tumbo lenyewe lishashuka, anavaa na kitopu yote mradi amtege nani? Amtege yule mkaka. Jamani, vijimambo sio vijimambo vizuri, acheni. Acheni, sio vijimambo vizuri na mama watu wazima. Jieleweni, muwe mnajiheshimu, muwe mnavaa nguo za stara, mjiheshimu. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.